Mm.
Ndicho maana nimekufukuza rafiki yangu ikusudi niwe na wewe karibu, nijaribu kukuelezea tatizo nilionao, labda unaweza ukafanyaje ukanisaidia.
Okay.
Jamaa bana, ndio nikaanza kumuelezea bana, mimi yaliyonipata ni mengi, umeona, ambayo haya mengi mojawapo na hili tatizo la kutokuonekana kwa la uraiani.
Mm. Ndio.
Tatizo limenisumbua muda mrefu sana, nimeteseka sana, umeona.
Mm. Mm.
Bado nikawa nilimuelezea mambo mengi, yule jamaa alikaa sana akanisikiliza. Kwa baadaye sasa akafunguka ye mwenyewe sasa akaniambia, jamaa yangu, nimekusikia, kwanza pole, umeona, pole.
Okay. Mm.
Akaanza kuniambia mimi bana sijui madawa
Mm. Mm.
na wala mimi bana mambo yote uliyoyapitia we kwa waganga waganga, mimi huko siendagi, umeona.
Okay.
Ila sasa mimi kitu ambacho ninachokifanyaga mimi waga ni mwizi tu wa kutafuta hela, naone.
Mm. Yeah.
Ila utafutaji wangu wa hela na utafuta hela kwa kupitia mafuta fulani hivi waga ninayo yale mafuta.
Mm. Mm. Ongeza sauti.
Yaani na kutafuta kwangu hela natafutaga hela kwa kupitia natumiaga mafuta fulani
Okay.
ambayo ninayo ninayoyatumia.
Ndio. Yeah.
Nikamuuliza jamaa yangu mafuta gani?
Mm.
Umeona?
Mm.
Akalichoniambia akaniambia hivi, siwezi kukuficha jamaa yangu, ananiambia hivyo, siwezi kukuficha, umeshanishtukia na hapa tunaongea tu kwa wawili na hakuna mtu, yaani tumekaa pembeni, watu wanapita tu, huo muda tumekaa tu pembeni kama hapo.
Yeah. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kumbe yule jamaa alivyoniambia kuna mafuta fulani
Yeah.
ambayo hayo mafuta yanatokana na mintunge.
Mm. Nini?
Mintunge ni watu ambao nadhani ni kuna neno niliongea mara pale nyuma nyuma kwamba hivi hapa duniani unamuona amekufa,
Mm. Mm.
lakini kumbe hajafa, yuko sehemu anafanya kazi, au labda kauawa na jirani yako, jirani yako akamchukua ndio anamtumikiza.
Okay. Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ndio huyo. Ila sasa yale mentunge yanavyochukuliwagwa, yanapoenda kuwekwa, yakishawekwa
Ah. Yeah. Mm.
yanazalianaga.
Okay.
Yakishazaliana, ina maana ile lintunge lingine likishabeba mimba ile la kike, yule mtoto anayetolewa mle, mtoto yule anayetolewa mle
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
hawamkuzagi kwamba akuwe na yeye. Yaani waga anachukuliwaga yule mtoto anabanikwa sehemu fulani, akishabanikwa kwa baadaye, yani anabanikwa kama ni kwenye jiko la moto.
Mm. Mm. Yeah.
Akishabanikwa kwenye lile jiko la moto, akishakauka kaukapo vizuri, yani ule utumbo wa ndani wote umekauka, kila kitu safi.
Mm. Mm.
Ndio sasa kuna limashine fulani hivi alivyokuwa ananiambia yeye yule jamaa, kuna anaweka kwenye limashine fulani hivi kama likinu, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Anaanza kufanyaje? Kutwangwa na kinu, anakuwa anatwangwa, anatoa twangwa mpaka anafanyaje?
Okay. Mm.
Analainika.
Mm.
Akishalainika pale, ndio sasa kuna lichujio fulani hivi linafika wanakuwa wanaweka mle, wanakuwa sasa wanakamua zile nyama, wanakamua zile nyama, yanatoka mafuta.
Mm. Mm. Yeah.
Umenielewa hapo?
Yeah.
Yakishatoka yale mafuta sasa yanakamuliwa, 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 yanatoka sasa mafuta yale.
Mm.
Yale mafuta yanatafutwa na watu wengi sana, jamaa yangu, hayo mafuta tena sana sana kama watu kama wezi wezi hawa,
Hayo mafuta. Mm. Mm.
yaani majambazi ambaye ni sugu kabisa, ambaye alishaga bobea, lazima waga wanakuaga na hivyo vitu.
Mm. Wanakuwa na hivyo vitu.
Yale mafuta alivyoniambia yeye kwamba haya mafuta waga yapo sehemu yanauzwa na
Mm. Mm. Ndio anakuwa yaani yanakamuliwa yanawekwa kwenye hivyo vichupa.
yakishakamliwa yanawekwa kwenye hivyo vichupa.
Mm. Yeah.
Sasa vile vichupa waga sasa vinauzwa vile vichupa, umeona?
Mm. Mm.
Sababu ananiambia kwamba yale mafuta kuna aina hizo Mbili, yakishakamuliwa kutoka sasa kwa yule mtoto aliyebanikwa akatwangwa akakamuliwa, inatokaga aina hizo mbili.
Mm. Yeah. Mbili.
Akanitolea mfano mmoja, akaniambia kwamba hivi unakaona hizi haya mafuta haya mazito mazito haya, akaniambia yana kazi yake.
Mm.
Unaona haya mepesi mepesi kidogo yana kazi yake, lakini haya mafuta jamaa yangu nimeyanunua pesa ndefu sana, umeona.
Okay. Mm.
Akaniambia unaona haya mazito haya, haya mazito ni kwa minajili ya kujipaka kidogo, unaweka mkononi, ukishajipaka, ila unajipaka kwa hesabu, sio tu kujipaka tu kama mafuta ya kujipaka ya kawaida.
Mm. Yeah. Mm.
Utaanzia tu usoni vizuri taratibu, unakuja mikononi taratibu, unaani mpaka mwili yote.
Mm.
Hayo ukishajipaka unapotea kwenye ulimwengu wa kawaida, yani macho ya kawaida mtu hakuoni.
Mm.
Kwa hiyo una uwezo wa kuingia hata kwenye duka lolote lile ambalo
Mm.
halina mananilii, halina nini, halina mazindiko makali makali.
Mm.
Unaweza ukaingia ukachukua hela na ukafanyaje na ukatoka.
Mm.
Ndio kama hivi nilivyokwenda kuchukua humo hela nimekukuta wewe.
Ah, okay.
Ndivyo hivyo nilivyokuwa nimekuja. Tukaanza kucheka mle ndani, tukamwambia na wewe jamaa yangu wewe.
Yeah.
Akasema ndio maisha mimi ninayoishi. Akaniambia unaona hii chupa nyingine, hii chupa nikishatoka kupiga mzigo wangu, nikishafika ndani kama humu, ndio nachukua hii chupa kidogo hii na ni nyingine, najipaka.
Yeah. Ni nyingine hiyo chupa. Mm.
Nikishajipaka basi naonekana kawaida.
Kwa hiyo ana dawa za aina mbili.
Ana dawa za aina mbili.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa kwa kitendo kile alichosema nikasema da, hapa lazima nitoboe sasa hapa. Nikae naye vizuri sababu yule sio mganga.
Mhm.
Yaani yule ni jambazi tu, mwizi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Yule jamaa, sababu mambo ya waganga tena kule nimefanyaje?
Mm.
Siko sasa tena huo muda.
Okay.
Naona basi yule jamaa akaniambia bana, wewe kaa tu tunapiga hizi mishe.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Na hata wewe usiwe na wasiwasi.
Mm.
Haya mafuta yapo. Sawa?
Mm.
Takuja tu nikupe na wewe ufanyeje? Uwe kawaida. Akawa ananiambia bana, mimi hizi kazi nimepiga sana na nimeshazoea za kwenda kutapeli kwenye maduka ya watu.
Mm. Yeah. Yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa alivyoongea vile, mimi nikamwambiaje, mimi bana, jinsi nilivyo hivi na mambo yote niliyoyapitia kule kote, nimeagizwa sana kwenye vitu vya watu, nimechukua vitu vingi sana vya watu, ila benki sijawaiga kwenda.
Mm. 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 Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa nikamwambia vipi tukienda benki, sababu benki si ndio hela nyingi.
Mm.
Umeona? Alichonijibu jamaa akaniambiaje kwamba hivi benki hata mimi natamani kwenda, lakini watu walionipa hizi haya mafuta waliniambia kwamba haya mafuta tunakupa, lakini usiende benki, sababu pale benki ni mambo mengi, hauwezi kufanyaje kufanikiwa.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mimi bana si nikang'ang'aniza, nikazidi kumshawishi jamaa, nikamwambia hapana, tujaribu.
Yeah. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Akasema kweli tunaweza kufaulu. Akasema tunaweza kufaulu, sasa hatuonekani.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Akasema basi twende bana. Kweli nakumbuka tuliamka muda mchana tu tena, sio usiku.
Mchana.
Tuliondoka tukafika pale muda kama wa saa 2 hivi.
Mhm. Sasa hebu nikuulize swali kwanza.
Kuna benki? Naam.
Huyo jamaa uliniambia ana mafuta aina mbili.
Sawa.
Ana mafuta ambayo ya kujipaka na kutoonekana, na ana yale mengine ambayo anaweza kujipaka akaanza kuonekana.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Na yule sio mganga wala sio mchawi kwa maelezo yako.
Yule sio mganga wala sio mchawi.
Sawa eh? Ehe, swali langu, kama ina maana kwa muda wote ambao amekaa na wewe hakuwahi kutumia mafuta yale ya kumfanya aonekane, kwa sababu si anaendelea na maisha mengine, na akisema apake yale, ina maana wewe si hata kuona tena.
Sawa. Hilo unaloongea ni kweli.
Mm.
Siku zote tulivyokuwa tuko naye,
Mm.
kwanza Nilivyo sababu mimi nilikuwa na ile hali yangu tu ya kutokuonekana muda wote.
Mm.
Na yule jamaa tumekutana naye na mazingira yake, mazingira ambayo tumekutana naye tayari ameshajipaka yale mafuta ya kutokuonekana.
Eh.
Kwa hiyo akishajipaka yale mafuta ya kutokuonekana, tayari tunaonana mimi na yeye live hivi, na tunaongea na tunacheka, tunakaa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo muda wote tulivyokuwa tunakaa na yule jamaa, ilibidi atumie mafuta ya kutokuonekana muda wote ili kusudi niwe naye ukaribu.
Ah, okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna muda mrefu sana ambao siku zote tulizokuwa naye jamaa alikuwa haonekani, sababu muda wote alikuwa anatumia yale mafuta ya kutokuonekana.
Ah, okay, okay.
Ilibidi sasa atumie mengi zaidi kwa muda wote tuko naye, umeona, ili anione, tupangilie mambo ikusudi labda na yeye baadaye anaweza kufanyaje kunisaidia.
Mm. Sawa. Ili akuone. Mm. Sawa.
Umeona hayo mafuta.
Mm.
Basi tumekaa humo ndani sasa, tumediskasi kumshawishi shawishi vile sasa.
Mm.
Akasema ila tujaribu bana. Mimi nikamwambia sio kujaribu, twende pale tunabeba hela.
Mm.
Kwani benki kitu gani?
Mm.
Mbona pengine pote tunapita tu. Umeona?
Ehe.
Akaniambia haya twende tukajaribu, lakini ananiambia twende tukajaribu, lakini jamaa yangu mimi sijawaigi kwenda benki.
Ah. Mm.
Akaniambia, nikamwambia twende, tukishinda bana tunafanyaje? Tunaacha. Sababu najua tukishaenda benki tukipiga, tukifanikisha tukapiga hizo hela, basi tunaachana kabisa na hizi kazi, sababu najua tutatoka na mpunga mwingi wa kutosha.
Mm.
Umeona?
Sasa hapo wakati mnapanga hizo, ukumbuke wewe fedha kwako haina matumizi, au kwa sababu yule alikuahidi utaonekana, kuona wewe ungetunza ili kutokea umerudi utumie au?
Sawa. Ehe, sababu nilivyomshawishi vile, nikijua kabisa tukishatoka kule tumepiga mpunga mwingi, tunafika ndani tunaweka.
Mm.
Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba na mimi sasa atanipa yale mafuta ya kujipaka ikusudi sasa nitoke kwenye ile hali ambayo niliyokuwa nayo mimi muda wote, nirudi kwenye hali ya kawaida, nionekane kwa watu, nifanye kazi zote zinazotakiwa za hapo ulimwenguni.
Mm.
Ndio nikijua kwamba tukipiga huu mpunga nikitoka kwenye hiyo hali, basi na mimi nitakuwa na kitu kidogo, jamani hatabaki na kitu kidogo, kila mtu ataendeleza maisha yake ya kiubinadamu zaidi.
Okay. Mm.
Umeelewa hapo?
Mm.
Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni muda kama wa saa 2 saa 3 asubuhi. Jamaa akaniambia bana, basi twende. Tukaenda. Huo muda jamaa tayari ameshajipaka yale mafuta muda wote.
Yeah.
Ameshajipaka yale mafuta. Ndio tunakuwa naye pamoja, ndio tunaenda.
Mm.
Sasa tukaenda mpaka tukaikaribia ile benki.
Mm.
Yaani tukaibakiza kama hapa na pale mbele pale bado kuna kaumbali fulani hivi.
Yeah.
Sasa jamani ananiambia, mwanangu tutatoboa kweli?
Yeah.
Namwambia wewe usiwaze, tujaribu kwenda, mbona hatujaona kitu chochote kibaya.
Mm.
Sasa tunaongea, tunaisogelea ile benki, tunaisogelea. Lakini tulivyoikaribia hivi kama hapa na hapo, hatujafika kabisa yale mazingira ya kwenye benki pale au ule uwanja wa kwenye benki pale ulipojengwa.
Mm. Yeah.
Hatujafika kuukanyaga ule uwanja kwenda kwenye benki pale yenyewe.
Yeah.
Tukawa tunaona kama vile nguvu fulani hivi ambazo zinazo kama vile zinatusukuma kurudi nyuma. Umeona?
Okay.
Nikawa namwambia jamaa yangu, unajisikiaje? Ananiambia mbona kama vile tunarudishwa nyuma.
Yeah.
Yaani tunang'ang'aniza kabisa kwenda hivi, lakini ile nguvu kama vile inaturudisha nyuma hivi.
Mm.
Jamaa yangu nikamwambia vipi, tung'ang'anize tu. Jamaa akasema wewe, hapa tutaisha hapa, tutakufa hapa.
Mm.
Mimi nakwambia ukweli jamaa yangu.
Mm.
Kwa maana mimi nilikwambia benki hatuwezi. Benki ni sehemu nyingine tofauti kabisa unavyofikiria wewe.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tuahirishe tu. Akasema tuache, tutakufa. So unaona yani tunang'ang'aniza kwenda lakini tunazidi kurudishwa nyuma.
Mm.
Yani ni nguvu fulani inayoturudisha nyuma. Kwa hiyo tukishang'ang'aniza hapa kwenda tutaisha jamaa yangu.
Mm.
Naone? Tukasema basi haina tatizo bana. Labda twende kwenye benki nyingine tukajaribu, labda hii ina nguvu sana.
Mm.
Akasema jamaa yangu mabenki yote waga yako hivyo hivyo. Nikamwambia kweli, twende kwenye benki nyingine jana.
Mm.
Tukaenda tena benki nyingine siku hiyo hiyo.
Jamaa yangu tukashindwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Hatukuridhika tena, tukaenda na benki ya tatu. Ilikuwepo benki yenyewe, ile benki ilikuwa sio jengo kubwa sana, ni jengo dogo tu, lakini na yenyewe ni benki.
Yeah.
Umeona? Tukafika mpaka pale kwenye ile benki, tulivyoisogelea hivi tukashindwa kabisa kwenda, yaani tunarudi nyuma.
Mm.
Nikasema jamaa yangu tuache, tukaacha,
Okay.
tukarudi tukakaa, tukasema sasa hapa tufanyeje? Benki huko noma.
Mm.
Naona mimi mwenyewe ananiambia mimi mwenyewe madili yangu ni ya kwenye maduka maduka tu haya ya weusi weusi hawa.
Mm.
Umeona kweli? Nikasema kweli. Basi kulivyokucha asubuhi tukasema twende bana kwenye maduka haya ya kawaida.
Mm.
Basi tukaelewana vizuri kweli tu jamaa.
Mm.
Huo muda jamaa alikuwa bado amejipaka tena yale mafuta.
Mm.
Tunaonana vizuri. Tukaenda kwenye duka moja. Tulipofika kwenye lile duka, lile duka lilikuwa la Mwafrika, mtu mweusi.
Mm.
Tukamkuta kuna jamaa mmoja yuko mle anahudumia.
Mm.
Sasa tulivyokuwa tunaenda hiyo siku, nakumbuka tulivyokaribia lile duka, tulikuwa tumeshazoea tukifika kwanza karibu na duka lazima kwanza tusimame, sio kufika tuna kufanyaje na kuingia.
Mm.
Lazima kwanza tusimame, sababu mimi tokea huku mwanzo nilivyokuwaga natumwa na wale jamaa, na maana nikishafika kwenye duka la mtu au nikafika kwenye duka lolote la mtu nataka kuingia au labda kuchukua chakula nile au kuchukua kitu ninachokitaka, nilikuwa kwanza naenda najaribu.
Mm. Mm. Mm.
Na maana nilikuwa nikifika sehemu nakuta duka lile labda lina mazindiko na lenyewe makali, ina maana uking'ang'aniza kuingia hivyo unaona kama vile unapigwa shoti ya umeme, unarudi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa huo mwenendo mimi nilikuwa nimesha ufahamu muda mrefu, sababu ni tabia ambayo nilikuwa nimeshajijengea tokea zamani.
Mm.
Naona kufuatana na mazingira nilionayo kwa huo muda.
Mm. Okay.
Tukafika kwenye lile duka tukasimama, jamaa alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma. Umeona, tukafika tukasimama. Ile kusimama hivi, kumbe hilo huyo dada, huyo jamaa huyo ambaye yuko kwenye duka pale, naye kidogo sijui alikuwa ni vizuri, alikuwa anaona na yeye kama vitu labda alikuwa amezindika mavitu pale kwake ambayo labda mtu anayekuja kwa mazingira ya kinyume nyume afanyeje, ataonekana.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Umeona? Tulipofika pale kwenye lile duka tukasimama. Kusimama pale, kushtukizia yule jamaa mwenye duka mle, mfanyakazi akamuongelesha jamaa.
Eh, akamuongelesha. Aha.
Bana karibu bana. Tukastuka.
Mm.
Lakini sasa cha ajabu nikawa najiuliza kitu kimoja.
Mm.
Mbona anamuongelesha tu jamaa, mimi mbona aniongeleshi?
Yeah.
Au anioni? Ila nikahisi labda huyu mimi hajaniona, labda jamaa amemuona.
Mm.
Umeona?
Mm.
Basi jamaa akastuka. Sasa ile kustuka jamaa akabaki kuwa anageuka hivi ananiangalia. Sasa anavyoniangalia hivi, yule dada anamwambia, yule jamaa mwenye duka mle anamwambiaje? Anko karibu.
Mm.
Karibu sana. Tukuhudumie nini? Naona sababu yule jamaa mwenye duka mle hakujua kwamba hivi labda hakuwa na wasiwasi yoyote ya kwamba hivi labda huyu jamaa amekuja kwa niaba nyingine tofauti na jinsi anavyofikiria yeye.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo alimkaribisha vizuri akijua tu ni mteja wa kawaida tu kama wateja wengine.
Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Basi jamaa sasa ikabidi avunge au akajishtukia akasemaje, bana asante.
Mm. Yeah.
Akasema, akaulizwa tena tukuhudumie nini? Jamaa alichosema akasemaje, mimi bana kuna kitu waga napitaga hapa, kuna redio moja naionaga humu ndani mwenu, waga inanifurahishaga sana, lakini waga sijuagi bei yake, ila nilikuwa nimeona tu nije nijaribu kuulizia nini bei kusudi nijue ni shilingi ngapi, ili kusudi hata kama naenda kesho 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 kutwa nijipange nije nifanyeje nichukue.
Mm. Mm. Mm.
Yule mhudumu akamwambia ni kweli, sio wewe tu, ni wengi tu wanakujaga kwanza wanaulizia Unaona anaenda kesho na kesho kutwa unamuona anafanyaje?
Yeah.
Anakuja anachukua.
Mm.
Ni vizuri, ni vizuri. Akamwambia bana, ni bei ndogo tu, ina 880,000.
Mm.
Basi haina tatizo, nimefurahi.
Mm.
Ngoja niende, nitafanyaje? Kesho nitakuja nichukue.
Mm.
Tukatoka kwenye lile duka.
Okay.
Tulivyotoka kwenye lile duka, tukaenda tunaongeleshana, jamaa ametushtukia huyu.
Mm. Mm.
Huyu jamaa katushtukia huyu. Katushtukia kweli kabisa, tukajua jamaa ametushtukia huyu.
Mm.
Sasa hapo tena ikabidi tufanyeje? Tuhame.
Mm.
Tukaenda kwenye duka jingine. Tulivyoenda kwenye lile duka jingine,
Mm.
tukafika tukaulizia. Kulipofika pale kwenye lile duka tukakutama yumo mdada mmoja hivi.
Mm.
Yule mdada tulivyofika pale tukawa tunamuona yuko busy tu na mambo yake tu.
Mm.
Yuko busy tu na mambo yake. Jamaa akaniambiaje, oya, hapa tunapita, mbona hajatushtukia?
Mm.
Muone. Lakini sasa jamaa ndio alitaka kuanza kuingia. Kwanza nilitaka kuanza kuingia mimi, jamaa akaniambia wewe tulia kwanza. Jamaa alipotaka kuingia hivi, nikaona anarudi nyuma.
Mm.
Nikamuuliza vipi, si uingie? Akasema hamna bana, hili duka liko vizuri.
Mm.
Liko vizuri kivipi? Yaani nashindwa kuingia kabisa. Nikamwambia wewe kweli? Hili duka liko vizuri. Nikamwambia mpisha mimi niingie bana.
Mm.
Sababu huo mchezo mimi si nilikuwa nishauzoea.
Mm.
Kwa nilivyotaka kuingia mimi kwanza nikapima. Nikafika kwanza nikasimama mlangoni hivi. Ile kusimama mlangoni hivi ndio nikataka nifanyeje sasa? Niingie. Ile kutaka kuingia hivi nikapigwa kama shoti ya umeme hivi. Na mimi nikasema hapana, hapa pako vizuri, pako vizuri hapa.
Okay.
Twende tukatafute duka jingine.
Mm.
Hatukuchoka, tukaenda tena kwenye duka jingine.
Mm.
Tulipofika kwenye lile duka tukamkutamo yumo mzee. Ndio tukaenda kwenye duka la mzee huyo mmoja.
Mm.
Duka la huyo mzee sasa ndio tulifanya vioja jamaa yangu.
Mm.
Tulivyofika pale jamaa tukafika tukasimama kwenye mlango kama kawaida, sio kufika kupalamia tu.
Mm.
Sababu tunajua tunachokifanya tunakijua na madhara yake tayari tunayafahamu, ila tunaenda tunayapima kama kuna madhara au unaona tunachomoka.
Mm. Mm.
Basi kuingia kwenye lile duka, alipofika jamaa hivi akajaribu kupita hivi,
Mm.
kama hamna kila kitu kweli. Jamaa kaingia mpaka ndani bana. Yule mzee alikuwa amekaa kwenye duka lake pale na kuna kiti, haya kabati zake hizi za kuwekea hela, ilikuwa duka kubwa, sio duka la mchezo mchezo, duka kubwa.
Mm. Mm.
Kabati zake ameweka hapo za hela, alafu kuna kabati ambayo ni ya machenchi chenchi tu, na kuna kabati ambayo ni ya vihela anavyouza anadumbukiza, kama ni vinoti akiuza anadumbukiza, kama ni silver anaweka hapa.
Mm.
Haya, kuna kabati ambayo ndio tunaziangalia. Kuna kabati ambayo sasa akishafunga mahesabu pale unakuta tu zinafungwa bandari zenyewe, ile kabati ni ya kutunza tu sasa stock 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 stock.
Mm.
Tukaingia kwenye ile kabati, yani yule mzee tumemsimamia huku na huku, huyu jamaa anakuwa anakagua hizi kabati za huku na mimi nakagua kabati za huku, nikakuta zile kabati.
Ongeza sauti.
Naona ile kabati niliyokuwa nimeishika mimi, nikakuta kuna minoti tu imepangwa hivi. Nikachukua na mfuko hapo hapo. Nilivyochukua huo mfuko nikapakia jamaa yangu zile hela, nikapakia, nikapakia, nikaenda kwenye hii kabati nyingine nikapakia. Sasa jamaa yangu yeye huku anacheza na yale masiliva, anakuwa anabeba yale, yani yule mzee anashikamo anarudishia wateja, jamaa naye anachota anaweka kwenye mfuko.
Mm.
Yani kama vile ni kamchezo fulani hivi ambako huwezi kushtukia, huwezi kufanya kitu chochote, ila ni ndivyo hivyo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akabeba akachotamo silver, akabakizamo zingine silver zote akabeba.
Mm.
Na mimi huku hizi noti zote nikabeba. Basi nikamuuliza vipi? Ah, fresh. Na wewe uko fresh, umebeba zote? Eh. Twenzetu sasa. Mimi nikawa nimebeba mfuko imejaa. Jamaa naye amebeba Kaweka kwenye mfuko humu, mifuko imejaa silver, kaweka tena kwenye kale ka mfuko kengine na penyewe zimejaa.
Mm.
Tukaenda. Tulivyoenda tukafurahi sana. Jamaa akafurahi sana, akasema rafiki yangu, hii hapa tumetajirika. Rafiki yangu, hii tuishi pamoja. Rafiki yangu, anakuwa anaenda mara mbili mbili ananiita rafiki, yani njia nzima anaenda na rafiki yangu.
Yeah. Eh.
Hii, yani ni hivi, hii kazi hatuiachi. Umeona?
Okay.
Nikawa namwambia hapana, hii kazi itaiachi, itafikia mwisho, sababu kuna sehemu zingine unaweza ukaenda ukafa.
Mm.
Na hapa tulipo ni labda tu, nikaanza kumwambia labda ni Mungu tu anatusaidia, sababu labda kwa vile Mungu hajatuachiliza, lakini kuna sehemu zingine rafiki yangu aga ni babaya. Umeona? Akasema ila ni kweli, huku tunaenda tunatembea.
Mm. Mm.
Tukafika mpaka nyumbani pale kwa yule jamaa, tukaweka mizigo, akatoa na manoti na yeye aliyokuwa anapiga piga kipindi cha nyuma. Jamaa alikuwa na pesa baba, alikuwa na hela, umeona?
Mm.
Akaweka pale na mimi yale manoti yale mabunda bunda yale ya pesa tukaweka pale. Sasa nikawa nasema jamaa akinipa hii dawa yake hiyo, hayo mafuta yake, nikishajipaka kabisa, nasemea moyoni, nikishajipaka kweli, nikarudi kwenye uraia wangu wa kawaida,
Mm. Mm. Mm.
hii mtaani watanikoma, watanikoma, watanikubali, watasema huyu kijana katoka wapi, mbona amekuwa na hela hivi za ghafla.
Okay. Aha.
Naona tafanya vitu vya ajabu, tafanya vitu vizuri, sio vya kuwauzi watu.
Eh.
Nikawa napiga hesabu, yani hizi hela lazima tununue hata gari moja moja. Jamaa yangu ananiambia yani hapa gari lazima tununue, pikipiki lazima.
Mm.
Naone akasema haina tatizo.
Okay.
Sasa bana, hiyo siku tukawa tumepumzika, ila sasa jamaa akaniambiaje, rafiki yangu, kufuatana siku zote hizo ambazo tumeishi mimi na wewe,
Mm. Eh.
sasa leo nataka nikupepe yale mafuta ujipakepo na wewe ili kusudi urudi kwenye hali yako ya kawaida, na mimi nijipake nirudi kwenye hali yangu ya kawaida, tufanye mambo yetu tunayoyataka.
Eh. Mm. Mm. Okay.
Nikasema jamaa yangu nitashukuru sana, nitashukuru, yani nitashukuru, yani nikafurahi sasa.
Eh.
Nikasema unaona? Asi. Jamaa ndo akachukua vile vichupa vyake viwili akavileta. Sasa alivyovileta vile vichupa vyake, akaanza kujipaka yeye kwanza.
Mm.
Naona akachukua kale kachupa akaanza kujipaka.
Mhm.
Akajipaka mwili yote akamaliza. Alivyomaliza kujipaka mwili yote, alivyomaliza kujipaka tu mwili yote jinsi alivyokuwa ananielekeza kwamba na utakuwa unajipaka hivi, unajipaka hivi, unajipaka.
Mm.
Lakini akishamaliza tu kujipaka tu hivi yeye anarudi kwenye hali ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo sasa akisharudi kwenye hali yake ya kawaida, huo muda tena mimi hanioni.
Anakuwa kuoni.
Anakuwa hanioni sababu amerudi kwenye hali yake ya kawaida.
Okay.
Anakuwa hanioni. Ila sasa mimi nafanyaje?
Mm.
Namuona.
Sawa.
Umeona? Asi. Sasa sina mimi nikachukua kale kachupa.
Eh.
Nikakachukua kale kachupa, ameshajipaka na amesharudi kwenye hali yake ya kawaida.
Yeye ashajipaka bado? Ah. Kwa yeye akiwa kwenye hali ya kawaida, akiwa kwenye hali ile, wewe unamuona fresh.
Mimi namuona fresh.
Okay?
Umeona? Na sema kwamba hivi hata nikimuongelesha anisikii wala anielewi.
Eh. Ana hakusikii wala kuelewa.
Wala anielewi. Umeona? Jamaa ndo akavichukua vile vichupa.
Mm.
Alivyovichukua vile vichupa, ila kwanza alianza kunielekeza.
Mm.
Akaniambia, bwana, unaona hivi hichi kichupa ina maana utaanza kuchukua, unaweka awamu ya kwanza mkononi, alafu unafanyapo hivi, unaanzia kichwani, unajipaka kichwa, yani mwili kichwa chote ambacho mpaka masikioni wapi umpote, usiruke kila sehemu.
Mm. Eh.
Umeona? Na basi ukishamaliza hapo, unachukua tena awamu ya pili, unaanza kujipaka wapi?
Mm.
Humu.
Eh.
Kuja humu, kuja mpaka wapi? Humu pote, mwili yote unamaliza.
Okay.
Ukitoka hapo usiende kwa force, anavyoniambia usiende kwa force kujipaka kwa moja kwa moja, unaenda kwa awamu.
Eh. Eh. Mm.
Ukimaliza hili tumbo lote na mgongo, unamimina tena, unamalizia mikono hii.
Mm.
Hii unajipaka. Ukishamaliza mikono, ananiambia jamaa yangu, kuwa makini unisikilize na mimi sawa kabisa, siwezi kukuangusha.
Mm.
Ukishamaliza hapo sasa, unachukua tena unajipitisha Kwenye kiuno huku matakoni, unashuka mpaka wapi? Mpaka kwenye miguu.
Mm. Okay.
Nikamwambia jamaa yangu, hapo nimekuelewa vizuri. Sasa ngoja nianze mimi.
Mm.
Akaanza yeye kujipaka, umeona?
Mm.
Kumbe ile kujipaka akaanza vizuri, nikamwangalia alivyokuwa anajipaka, akamaliza kujipaka. Alivyomaliza tu hivi kujipaka hivi, akarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Mm. Mm.
Sasa na mimi kale kachupa akawa ameniachia pale, na mimi nifanyeje?
Mm.
Nijipake. Sasa na mimi si ndio nikachukua kale kachupa.
Mm.
Sasa kukachukua kale kachupa kuangalia hivi, mbona tumo tudogo. Nikaona labda nikamimina na mimi mara ya kwanza alivyonielekeza hivyo hivyo, nikaweka kachupa chini, nikaanzia kichwa, masikioni, kwenye kisogo huku, kwenye shingo humu, mpaka humu kwenye kidole, mpaka kwenye ndevu humu, mpaka humu kwenye koromeo, nikakomea humu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Basi nikachukua tena chupa sasa, naangalia sasa tumo tudogo. Umeona?
Okay.
Kumbe jamaa yeye alikuwa anajipaka, sijui na yeye hakufahamu kina kwamba yamebaki kitumo tudogo tule tu mafuta.
Okay. Mm.
Umeona? Jamaa sasa nilivyo tuchukua tule tuchupa kumimina sasa ile awamu ya pili hivi, yani hatutoki, tumo tudogo sana.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa nikawa nafanyaje? Nikawa nainua hivi, tukawa tunadondoka kama tutone tutone hivi. Kakadondoka kama katone ka kwanza, kakadondoka katone ka pili. Sasa kale ka tatu kakawa kamepelea mpaka nikaanza kuipiga piga chupa hivi ile mkononi hivi, ikusudi hata tutoke toke twingi, umeona?
Mm. Mm. Eh.
Lakini kwa kweli hatukutoka twingi, tukawa tudogo. Sasa nikasema utu
Kipindi hiko jamaa anakuona hakuoni?
huo jamaa sasa amesharudi kwenye hali yake ya kawaida, hanioni kabisa. Alafu huo muda mimi ninamuona vizuri tu, umeona asi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ile kumaliza ile chupa ya pili, kale kachupa kale kumalizia hivi kupiga hivi, haya yakawa yameishamo jamaa yangu yale mafuta.
Mm.
Sasa nilivyofanya hivi kwenye mkono hivi, nikawa nasema sasa utu, mbona hata tumeishamo?
Eh.
Sasa nitafanyaje? Ikabidi tu sasa nipitishe pitishe hivi. Nikasahau kwamba hivi jamaa aliniambia nitaanzia tena kwenye kifua humu, kwenye tumbo, ndio nirudi tena kwenye mikono.
Eh. Eh. Eh.
Sasa nikasema sasa mbona hata hamnamo. Ndio nikafanya hivi kwenye mikono humu na huku nikafanya hivi.
Ah, ah. Okay.
Sasa ile kumaliza kufanya hivi tumafuta tumeisha.
Eh.
Sasa jamaa ndio akaniona. Sasa kuniona kwake jamaa naonekana tu hii shingo na kwenye mikono mikono humu basi.
Mm. Eh.